Karibu tena ndugu msikilizaji wa channel hii ya Ukweli Tufichue. Mara nyingi tunaongelea kuhusu marais wa Afrika na hali ambayo wanaendelea kuongoza barani Afrika. Ila muhimu tunasahau kwamba uchochezi wa kuongoza vibaya mara nyingi unatoka kwenye nchi za tatu. Kuongea haya haijamaanisha kwamba marais wa Afrika wengi wanafanya kazi nzuri, ila naona kwenye channel hii nitajikita kwenye sura mpya na ukweli wa kihalali kuhusu unyanyasaji, uchochezi wa nchi za tatu dhidi ya bara la Afrika. Kwa hiyo jiunge nami tuongee na nikufunulie undani wa mambo baada ya kukaa Ulaya kwa muda mrefu na kugundua uhalisi wa mambo. Tuwe pamoja katika Ukweli Tufichue. Hapa kwanza tunaongea kwa ajili ya episode namba ya kwanza. Kwa siku ya leo tutazungumza kuhusu mkono mchafu wa Ufaransa katika nchi za Afrika. Msikilizaji, nchi za Afrika ya kanda ya kusini ziliingia katika maongezi mwaka 2003 kuhusu kuunda pesa za pamoja ili kuongeza na kulinda uchumi wa nchi za Afrika, kitu ambacho kinapaswa kufurahiwa na kila nchi inayosema au kutangaza Afrika kurudi nyuma. Lakini cha kushangaza ni kwamba Ufaransa, ambayo inazungumza kuhusu maendeleo ya Afrika, imeita makoloni zake ambayo ni Benin, Burkina Faso, Cote d'Ivoire, Guinea Bissau, Mali, Niger, Senegal na Togo kuwaundia pesa za pamoja ambao zinakwenda kuitwa Eco. Pesa hizo zinasemekana kuwa na link ya ukoloni kutoka Ufaransa. Cha kushangaza ni kwamba nchi hizi zimekubali na kusaini mkataba huu. Sisi wapenzi wa maendeleo ya bara la Afrika tunaona mkono mchafu wa Ufaransa. Swali ni kwamba tuseme Ufaransa inataka maendeleo ya Afrika? Kama jibu itakuwa hapana, maana yake nchi za Afrika zinapaswa ziwe makini na Ufaransa. Na swali lingine, hivi nchi zingine za Ulaya hazioni huu mkono mchafu wa Ufaransa? Nani anaongea? Nani analaani Ufaransa kwa hayo? Na ndipo utasikia kuna madikteta Afrika. Ufaransa hayupo hapa Ulaya kama dikteta. Ufaransa inaendeleza kufanya juu chini ili kuhakikisha wanaharibu umoja wa nchi hizo za Afrika. Unajua kwa nini nchi zingine haziongei kutoka Ulaya? Ni kwa sababu wao pia wanaunga mkono unyanyasaji huo. Mfano mkuu ni shujaa Muammar Gaddafi pale alipotangazwa kwamba Afrika ni lazima iwe na pesa za pamoja na kuanza kupandisha pesa za mafuta kwa nchi za Ulaya. Walimpachika kuwa dikteta. Cha ajabu ni kwamba waliomuua Gaddafi ni ndugu zake ambao walipewa pesa za ajabu kutoka mahali pa nchi za tatu ili wamuone ndugu yao kuwa dikteta. Marais wa nchi zingine wanashindwa kuwatoa, ila wanaweza Afrika kwa kutumia pesa. Hivi Afrika tunafumba macho hatuoni haya? Ufaransa haipendi Afrika iendelee, maana ni ya kwanza kuiharibu. Anayekuonesha meno siye ndiye anayekupenda.